Hello everyone, welcome to Six Estate Show, and this is Veti Media. I'm Sakina Rama.
And I am Makena Bella, and thank you for joining in.
If you're late, just know that we still love you, so join us now.
My friend here, Sakina, thinks that red flags is about a sign, a stop sign.
Yeah. You can walk barefoot 2 a.m. because of such toxic relationship that you have made yourself in.
Oh, so you want to say these flags can make you walk 2 a.m. barefoot from your guy's house to your house, eh?
Yeah, true. Yeah, true.
Relationship. So today we're digging into relationships, the toxic and
Healthy relationship. Joining us as we vibe and give you morals lesson about what is happening in this world. And here we go.
Yeah.
Come on.
By the end of this, some of the people realize that they realize if they're in love or they're in therapy. You get the difference. Some people don't know if they're in love.
Yeah.
You know, there's a difference between being in love and being in therapy.
Yeah, true.
You may find yourself in such situation. Have you ever found in such situation? Like, let me say, what's a healthy relationship to you?
A healthy relationship is a relationship which it has some principles, morals, and ethicals that guides a relationship on how to overcome such circumstance in life.
Yeah, like for instance, you're not shocked like you are tuseme mtu wako ameingia kwa nyumba 5 minutes late.
Yeah.
You see, that's one of the instances. Unasikia umeshtuka.
Inatokea by that.
Alafu pia haushtuki pia anapochukua simu yako, anaangalia password, anaangalia venye watu unaongea nao.
Hiyo ni toxic relationship to some of us because mbona achukue simu yako? Do you trust the guy or
Like, okay, yeah, but that's where we are heading to. We know we are saying about healthy relationship.
yeah.
Now, thank you, Sakina Rama. Dig into our toxic relationship. Dig.
Yeah. Have a seat, guys, as we break down what is happening in this world.
Yeah, let's start with toxic relationships. Unajua, even most of the things hata zinakuwa red flags, you know, that's a red flag.
Yeah, true.
Unakuta mtu wako kila time anakuwa like ako controlling to you, ako controlling to you as a person. Nipe simu niangalie unavyo watu unaongea nao. Oh.
Na ujue relationship kama hizo huwa haziendi mahali wala hazifiki mahali.
Haziendi mahali.
Mbona uchukue simu ya mtu wako uanze kupekua mwenye you text WhatsApp, mwenye you text Instagram, yani kila mahali, why?
Na hiyo ni toxic kwa sababu that means you are insecure with your person.
Yeah.
Hauna ile trustworthiness.
Hamtrust kabisa. Na hapo shida ndio inatokea.
Yeah.
Relationship without trust worth, hiyo sio relationship.
Yeah. There must be trust and also confidence in your person for that relationship to grow. Kitu kingine pia wakuta anasikia wivu akikuona ukiongea na wengine, like people from the other opposite sex, anakuwa ule ni nani utoe
Yeah, true. Wajua kitu inakuwa shocked sana. Mbona uniweke rules usiongee na mtu fulani. Usitaki kuona na maboys. Why?
Yeah, that's called jealousy.
Imagine, Stacy, we are living in a world yenye it will come a time unataka tu usaidizi. Mtu wako hatakuwa karibu.
Naam.
Kuna my neighbors ambao ni wanaume watakuwa wako hapo kama mtu wako hayuko. They have to help you.
Naam. Yeah, and that's a toxic relationship. Kwa hivyo inamaanisha pia hiyo ni pia insecurity.
Yeah.
Ukiona nikiongea na mwingine wafikiria maybe tuongelea mambo yenye ifai. Sasa una ile sikuwa na ule jamaa muongea nini nini, like unafikiria negativity. If I speak to other people, other, I mean from the opposite sex, that's if I'm a lady.
Yeah, true.
Unaona? That's very toxic.
Imagine unaweza pata mtu yani akikuona tu umesalimia mtu, huo nani yuakuuliza, why questioning? Ni vibaya kusalimia mtu njiani?
Si vibaya. And that's a red flag.
A red flag.
A big red flag.
In fact, most of them are red flags. Hmm? Why?
Alafu pia toxic. Unajua wengine kwa toxic isn't about shouting, yelling, insult. Hapo ziko toxic. Unapata kuna shouting, kuna yelling, kuna nini. That's a toxic relationship.
Nilikwambia you'll find yourself walking barefoot 2 a.m.
At 2 a.m.
My friend, my friend.
Zipo. Toxic relationships are real. Naam. Na hapa no judging. We are speaking about facts, the truth.
Yeah, we are speaking about the what is true.
Naam, this is about laughter. Ama ni vipi? This is about laughter. So, Healthy relationships grow really well.
Mi najua huwa naangalia healthy relationship. Mbona ujiweke mahali ambapo wajua obvious hapa mahali nateseka.
Very true.
Yaani mtu yuko, yaani kuna wengine wanaenda mpaka to the extent of beating you. Eh, my friend,
Unaonyeshwa kivumbi.
Anakupa nini? There are a lot of women. There are a lot of men.
Ninakwambia kama unaona haupo ulipo, if you feel yourself where you are not required, just leave. Toka tu, toka tu na mara jipe matumaini.
Toka. Kuna wasichana mimi huwa nawahurumia. Eh? Nawahurumia kabisa.
Hapo tutasema you are not in love, you are in a therapy.
Therapy.
You are not in love, my dear. Uko kwa therapy.
My friend, Stacy, ushajiingiza katika hiyo hali.
Naam. Ah, vipi sasa? Mbona nakuwa therapy? Ay, no, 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 no.
I had a friend, you know, that story that I told you. You can share it with the media if you won't mind.
Nah, you just say it. Come on.
Or let's leave it alone.
All right.
But guys,
Umeacha wenzako suspicious hapa.
Lakini kuna nini, kuna watu wengine that so sasa kuna mademu wengine pia wanajitakia vitu vingine. Unajua kuna mademu wengine, tusiongelee kuhusu men peke yake.
Naam.
Kuna women peke yake wanakuwa control over man. Yaani mwanamke ndo kichwa katika nyumba.
Naam.
Why? Lakini hiyo iko sawa, but sometimes pia balance.
For a woman, you must respect your spouse. Like kama we ni mwanamke unafaa kuwa na ile heshima unayompa nani?
Lakini Stacy, tit for tat, ukinionyesha vumbi pia mimi nakuonyesha vumbi.
Hakuna cha kuonyeshana kivumbi, hakuna cha kuonyesha kivumbi.
Hiyo si relationship, ndio nakwambia, stay away from that relationship.
Hakuna cha kuonyesha kivumbi. Naam. It is very true. Huyu naye amekukasirikia, huyu mnagongana, mnavimbana. That's a toxic relationship.
Sometimes najua huwa inakaa kuchekesha by that.
Naam.
But haichekeshi. Mimi siwezi kujipata katika hiyo situation. Kimbia, run for your life.
And if you're single, that's a good thing you're not even dating. Like people, okay, nini kuna ingine, kuna mtu hapa alikuwa ananiambia ati dating yourself first is not lonely.
Yeah, it's not lonely.
Yeye alikwambia usiku kama uko single you are lonely. That's a lie. That's myth. Yenye inafanya wengine wanafanya wanaikwa peer pressure. Hey, by the way yule alisema ukweli, sina mtu, yeye anaye.
Peer pressure, by that.
Peer pressure.
Unapata all your friends wako na watu, lakini uko utajisikia, najua pia utakuwa wasema, eh, Mungu why?
Siletewi gifts.
Eh, mbona? Hadi Mungu.
Valentine's ikikuja uko tu unaona uko nyumbani yako ni movie na coffee. Let me tell you, my friend, you are not lonely. Actually.
Yeah, you are not alone or you are not lonely.
Like they say, you are in a market research.
True.
Your market research. Be in a healthy relationship, my friend.
Yeah, be in a healthy relationship for you to enjoy your relationship status.
And your own good. And also some toxic relationships hawaangalii someone's emotions. Like unakuta emotions hazikuangi ziko balance. Waona? Example, nimetoka 5, like ndio hiyo nakwambia you are worried 5 minutes late. Ah, mbona amechelewa after 5 minutes late, yuko wapi? Amezoea kuja saa 4, ameingia saa 6.
But kuna reasons.
Uko Huh? Ah, ndio nakwambia sasa kuna reasons, lakini uone amezoea kuja saa 4, saa 5, ameingia nyumbani saa 6.
Sometimes
Unaanza kufikiria zako. Alafu akifika atakikula supper, you made dinner. Amekula wapi?
Side chick, my friend. Wanakuwa na ma side chick au wasee huku nje.
Ndio nakwambia jichunge. Na huwezi jua actually.
Huwezi jua, siku hizi kupata mtu yani ako deep in love with you.
Alafu toxic relationship pia ni hii, ati lazima nikupatie simu yangu, una scroll, unaangalia watu naongea nao.
Why? Hiyo ni your privacy.
Actually, that's invasion of privacy. If there's no invasion of privacy, that's a toxic relationship.
Chenye wanasema-
You should have private. Your privacy should be protected as a person. Hata kama nyi wawili mmeoana, waona?
Yeah.
Nakutrust, unanitrust. Hata kama najua password yako naweza sema, ah, basi acha niingie, waona? But I should enter your phone with your consent.
Yeah,
Naambia unamwambia mme wangu, naweza chukua simu yako, umeomba consent, lakini hii kitu ingine ameenda bafu, ukaamua, ah, wacha niingie niangalie nani amempigia, nani alikuwa anaongea naye hivi, waona? That's invasion of privacy. Muombe ruhusa kwanza. Hiyo kiniambia nikupe simu nakupa.
Lakini wanasema simu kitu chako ni changu. Yani
Ah, ah, ndio hiyo. Lakini kama kitu chako ni changu, utaniomba ruhusa uangalie. Sasa ukiniambia nipe simu niangalie, si nitakupa. Lakini si juu nimetoka, nimeacha simu hapo, nimeenda sokoni, nimeenda kwa bafu, ukaamua nini?
Hey, wacha niangalie like unajua person, lakini that's invasion of privacy. That's not good hata kama.
Lakini hivyo we still learn more. Ajua relationship zingine nazo zina, yani huwa zinakaaga tu toxic. Unaweza hurumia mtu mpaka ukajiulize, jamani, si ajitoe atoke katika hiyo relationship, lazima akae.
And that's why I've said watu wengine hawajui kama ni mapenzi wanayo. There is a difference between being in love. Na hiyo ndio the main thing, the keynote yenye nita-underline. A difference between being in love and being in therapy.
Yeah, true.
Utakuta kama nikisema being in therapy namaanisha umependa mtu juu ya pesa zake, umependa mtu juu ya maumbile, lakini kiroho you're not even in love with him. Ama upendi yule mwanamke, umependa umbo lake.
Kuna wengi sana wanapenda kama shape yake, wanapenda uso wake. Wah, jamani, mtuambie kama mnatupenda ama mtupendi.
Mnapenda skin color. The moment tumeosha uso mnasema nini?
Kumbe anakaa hivyo.
Kumbe kuna mwingine alisema aliachwa na mume wake kwa sababu, okay, walikuwa wako wameoana. Alisema the first time she saw her I mean her wife wash her face, alifanya he signed for a divorce.
Ui, na wasichana punguzeni makeups wengine.
Ah?
Makeup ipunguza juu mwanaume ufaa kuone venye uko.
Acha nikuambie, mwanaume anafaa kukuona bila makeup na bila.
Yeah, zote.
Ukiona wewe mwenye Zote.
Basi sio kuwa eti amekuona tu moja peke yake aje ashtukiwe wengine.
Nakwambia huyo mwenye alimdivorce mwe nani, alidivorce huyo mwanamke alipenda makeup. Hakupenda uso. Ah, unaona alivyoosha uso alisign for divorce. Mbona sasa?
Alafu sasa unaambia kama hii ni toxic relationship ama healthy relationship.
Naam.
Kama marriage couples wako kwa ni marriage hii si girlfriend wala hizo ni marriage, hizi ni couples. Sasa kuna ile time mwanamke huwa hapati ujauzito. Yaani inakuwa ngumu kwake kupata ujauzito kwa sababu zake fulani. Wengine huwa hawana kizazi ama wengine ni tasa. Na itafikia wakati mwanaume atahitaji mtoto kama unavyojua. Sasa ikifika ile wakati ambapo mwanamume ana ile ya shout, yani yamshautia, mbona upati mtoto, sijui why You are blame why?
Complain.
Mpaka in the extent yuanza kutoka nje kwa ajili ya ninio tu aje aende akajienjoy nje.
Mpango wa kando, natafuta mpango.
Yeah, so ni toxic relationship ama hiyo ni healthy relationship?
Hiyo ningesema kitu ya kwanza mnakwanga mmejua. Sasa mkienda example kwa daktari, umeangalia mke wako ni tasa, ama pia under circumstances wengine hata waangalii, unakuta mwanaume ndio shida, anaanza kublame msichana na shida ni nani?
Kweli wanaume
Ni yule mwanaume.
Mwanaume.
That's a toxic relationship. Unakuta mbona like ukienda kwa daktari nyi wenyewe umejua huu ni tasa, so what's the next step? Mwanaume
Lakini ujue huwa wanajua hapo kabla hawajauana, huwa inaweza jitokeza kama wengine washauana tayari.
Lakini ndo nakwambia sasa, si wataenda kwanza kwa daktari wa confirm. Wakisha confirm, unapata labda mwanaume ameanza kuwa aggressive, like mbona kwa kumaanisha mimi sitakuwa sitapata mtoto.
Sitapata mtoto.
That means anaanza kumuuliza, how about I have a second wife?
Yeah, exactly the point where I was coming.
Hapo mwanaume basi, hapo some ladies do agree, wanasema then it's fine.
Wengine wana agree.
Some women do agree because how can we stay in the lineage without children? Hapo anaweza agree.
Na what about kama ni mwanamume ndio yuko kwa na hiyo shida?
Hey, nayo ni ngumu kama mwanaume ako na hiyo shida naye, na haiwezi tibika hapo.
Kama haiwezi tibika, sasa hiyo relationship sijui itakuwaje hapo. Sijui ndo nilikuwa nakuuliza maybe is it a healthy relationship, sababu hujui hapo kutakuwa hivi. Lakini najua ni tofauti kama ni mwanamke. Mwanaume yapenda kublame sana na mwanamke. Eh? Atamblame kama ni yeye ndo mwanamke ndo yuko kwa hiyo shida. Lakini kama ni yeye atakuwa yuko na ile kubembeleza bembeleza.
And it's not her fault, for real, it's not her fault. Nakwambia, if it's a healthy relationship, you'll sit down, mtajadiliana, solving problems. Nakwambia si kila time ushaipatana, ushaisikia jirani anabembezana na mke wake ama mume wake kwa simu, nilikwambia sijui nini. Unamko kwa nyumba mnasikia tu, hata mnashangaa what's happening.
Na ni hizo hizo issue ambazo huwa zinatokea katika hizi toxic relationships.
Haifai.
Sasa we need to know what next.
And we need to learn.
Yeah,
And also there's this thing that say emotions isn't about intimacy. Unajua unaweza kuwa nyi watu mmependana, lakini kindani na ndio unakuta maybe there are some divorce. Unapata watu wamekuwa pamoja for 10 good years ama 20, wanakuja kuachana. Mbona ama unaona kwa mtandao watu hapo wamekuwa pamoja hadi wamepata watoto, wanakuja kudivorce. There are these things that come through.
Because why? They have been living under hidden curtains.
True.
Yelling, huwezi jua, nakwambia huwezi jua.
Exactly the point that we were trying to discuss it today. Toxic relationship versus healthy relationship. So guys, ujijue uko wapi.
Jijue uko wapi.
Usiteseke. Kitu tunachotaka kumaanisha hapa ni kuwa just know your place. Usikae mahali ambako wajua you are not valued.
Yeah. And as a woman, love yourself.
Yeah, true. Before you love others. Anyway, guys, this was our show, Six Estate Show, where we break down deep about what is happening in real life. You've been with me, Sakina Rama.
And I am Belle Makena. Kumbuka, you should know, you should nafaa kujua if you are in love ama uko kwa therapy in the relationship you are. Jijazie msemo wa habari.
See you guys. Next time. Bye.
Bye.